Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais Ikulu na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo iliomba kiasi cha shilingi trilioni 1. Wakati wa kupitisha bajeti hiyo, mbunge wa jimbo la Igalula Venant Protas amesimama akitaka ufafanuzi wa serikali kuhusu mfumo wa ajira unaotambua vyeti vya elimu pasipo kutambua eneo la mwombaji anapotoka, mfumo unaoweza kuchukua watu wa eneo moja na kuondoa imani kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hoja yake, anahitimisha, ametoa ufafanuzi mzuri juu ya ajira zinazopatikana na amechukua maoni ya wabunge, mgawanyiko atajali mgawanyiko kutokana na maeneo yote itagusa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri kasema hizi mifumo sio msahafu au Biblia. Tunataka tuelewe, unapokwenda kwenye mfumo pale kuomba ajira, haionyeshi huyu mtu anatoka maeneo gani, haimpi hoja ya kuwa huyu mtu ni wa Igalula au wa Busega. Inamuonyesha mtu anapoomba anajaza namba ya form 4 na shule aliyosoma, lakini mtu anaweza kuwa kasoma Igalula, anatoka Igalula kasomea Dar es Salaam, anajaza kule. Sasa tunataka commitment ya serikali, kwa kuwa lengo la serikali kila upande ya nchi ipate wahusika ambao wataingia kwenye serikali. Je, tunataka tujue wajuaje wananchi wa Igalula wameomba kwenye mfumo wakati mfumo wenyewe unawakataa kuwatambua wananchi? Na kama ni hivyo, anasema watu wote, basi watakwenda manyo kuwajua wananchi gani wako sehemu gani. Kama wanakwenda hivi, ndio irudi hoja wa wabunge. Sisi tuna majina ya wananchi wetu wote, tuwape 100, chukueni 20 ili tujue wananchi wa kule wametoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka ufafanuzi wa jambo hili. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naona unataka kusimama. Ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo tumeeleza katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba kwanza serikali inatambua changamoto hiyo iliyopo katika eneo la ajira. Ili nataka nikuhakikishie, na wala sio kwamba ni la kwako peke yako, ni la Tanzania nzima na serikali ina appreciate. Ninapozungumza kwamba mfumo sio msahafu, haya ambayo mnaeleza waheshimiwa wabunge ndiyo mambo ambayo tunataka tukajitahidi kuhakikisha kwamba tunayaweka sawa, ili malalamiko siku nyingine juu ya kwamba upendeleo, sijui wanaangalia watu wa dini fulani, watu wa kabila fulani, tuyaondoe yote. Igalula iwe na watu, Bagamoyo kuwe na watu, Chalinze kuwe na watu, Moshi kuwe na watu, Mara kuwe na watu na maeneo mengineyo yote. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hayo ndio mabadiliko tunaenda kufanya, na katika bajeti yetu yako maeneo ambayo tumeelekeza na bunge lako ikupitishia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna fedha tumezitenga kwa ajili ya kwenda kufanya review na kutengeneza mifumo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa Protas, naona umesimama.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na ufafanuzi wa Mheshimiwa Naibu Waziri, naungana naye kwamba mfumo hauwezi kuwatambua. Sasa ndo turudi sasa kwenye hoja za wabunge ya kwamba kama mtakwenda manyo, sasa ndo twende kwenye hoja tuhakikishe wananchi wa kila pande wanaingia, kwa sababu mfumo hauwezi kuwatambua kwa maelezo ya waziri. Kwa
Aya, asante sana. Hoja ni kwamba haturudi kule nyuma, ila tunaboresha hiki kilichopo. Kwa hivyo maelezo ya waziri kwamba tunachukua mawazo yako ni kwamba hicho ulichosema, wale watu wa mfumo waongeze hivyo viboksi mle ndani. Ndio hoja ya msingi hapa. Kwa hiyo haturudi tena kule nyuma. Hapa hapa tulipo, lakini tunaenda kuboresha ule mfumo, ndivyo alivyosema waziri akijibu hapa, lakini pia ufafanuzi wa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa nafikiri kwenye hili waheshimiwa bunge, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wakati akijibu hapa amesema ile semina niliyosema wataileta, nadhani wakati huo sasa tutaweza pia kupendekeza na viboksi na vingine na vingine na vingine, kwa sababu hizi changamoto tunazozisema ni kwa upande mmoja tu, lakini yako mengine, pengine mwingine Anaweza akaomba ualimu, anaweza akaomba udereva, anaweza akaomba na kazi nyingine. Ule mfumo wote watakapokuja kutueleza tutawapa na hayo mawazo mengine, ili mtu sehemu zote anazoweza yeye kufanya kazi mfumo uwe naye, sio uwe umewekwa tu kwenye ualimu, kumbe na udereva unaweza, na ungeweza kupata udereva wewe ungekuwa sawa tu. Kwa hiyo hayo yote wataendelea kuongeza hivyo viboksi, lakini nyuma kule tusirejee, maana isije kuwa imetoka picha hiyo. Nadhani picha ni kwamba maboresho yakafanyike hasa kwenye zile ajira zitakazokuja, ili mtakapokuja kutufanyia semina basi tunaweza kuwa tunafanya huo ulinganifu.